Tusonge mbele na taarifa zaidi ambapo viongozi wa kisiasa na makanisa wametaka serikali kupitia kwa Wizara ya Afya kuelimisha na kuhamasisha umma kuhusiana na bima mpya ya afya ya SHA. Wakizungumza katika ibada ya mazishi eneo la Chavakali, kaunti ya Vihiga, viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi na aliyekuwa mbunge wa Sabatia Alfred Agoi wamesema kwamba idadi kubwa ya Wakenya hawana ufahamu kuhusu bima hiyo mpya ya afya. Aidha, viongozi hao wameitaja bima mpya ya afya ya SHA kuwa jawabu kwa matatizo yanayowakumba Wakenya wengi.
Senator saa hii kwa mshahara yake analipa kitu kama 100,000 kama ni ngapi? 20,000. Before ulikuwa unalipa 1500. Saa hii the law inachukua kama 30,000. Hii 30,000 inataka isaidie yule hana pesa na anataka kutibiwa. Kwa hiyo viongozi wenye wako na pesa mingi, matajiri wanalipa pesa mingi, na wale maskini wanakuuliza tu ulipe shilingi 300, na ukienda hospitali hautalipa chochote, na tunataka madawa zote zikiwe kwa hospitali.
Kwamba ni vizuri tutengeneze, tuwe na desks kwa kila constituency, ofisi za constituency, na wewe ukuje ujiregister ndio uelewe SHIF na SHA. SHIF ni nzuri ndio, lakini inastahili kwanza, venye amesema, public participation kabisa ya mwananchi yule anaenda kujilipia ile shilingi 300. Ule anakatwa, huyo ako direct, anafaa akatwe ndio wewe upate matibabu zaidi. Ni nzuri kushinda ndio NHIF, lakini ina confusion mingi kwa registration. Kwa hivyo mi naambia waziri wa afya, peleka desk wa constituencies, watu waje wajiandikishe vizuri, we clear the first level of registration, tuingie hiyo level ingine na wananchi waweze kutibiwa.
Broad-based means bringing the country together, does not mean making the citizens to suffer. They are two different things. Broad-based ulikuwa wakati wa Uhuru, alituita akasema we stabilize the government. But the mistake we did when we were with Uhuru, we are not about to commit the same mistake. Kwa sababu tulisupport Uhuru, kumbe alikuwa na matope mengi, ikakushika tukaenda wote. Saa hii tumesema tunasupport Ruto, lakini akiwa na matope mingi tutamwachia, tutamwacha na yeye matope, tutatoka na tutaenda safari yetu.
Tutafanya ushirikiano na serikali ya kitaifa hapa katika kaunti ya Vihiga, County Commissioner, utawala wetu kufikia chini hata village elders. Kwa msimu huu wa Krismasi ambayo tunaelekea mbele yake, tutakuwa wa kushirikiana, jamii iwe mbele, serikali tusilale, ili tuhakikishe ya kwamba usalama wa watu wetu, maisha yao na mali yao haitakuwa ya kutishiwa kwa sababu ya hali ya usalama kuteremka chini na
It's exactly 21 days today. You sat down, you ate together, and sasa iko ndani ya coffin. It's so sad, but ya Mungu.
So nyinyi watu wa hapa Vihiga, hapa Sabatia, nataka niwaambie tafadhali tupendane na tutembee pamoja.